Mbunge wako amepeleka ombi bungeni
Anakutetea.
Okay.
ya kwamba angalau waangalie hilo swala la tozo.
Tupunguziwe tozo au ziondolewe kabisa.
Kuna namna wameifanya kwamba ukilipia kifurushi kuna percent kidogo inapungua.
Inapungua.
Changamoto tu ambayo nafikiri labda ingeboreshwa ni namna ya ulipiaji, watu wasiende kupanga foleni kwenye zile ofisi pale za NSSF.
Yeah.
Nafikiri hakuna njia ya kujiunga bila kufika pale. Labda serikali ingeboresha hilo, lakini kwa sasa nafikiri serikali ikiamua kutangaza maana kile kivuko ni bure, inaweza ikawa ni njia rahisi. Inawezekana sasa labda namna sijui, lakini wanasema ile daraja limejengwa kwa takriban bilioni 3,000.
Ni pesa nyingi.
Fedha nyingi sana. Mfano siku moja nilisikia daladala walikuwa
Lipa. Wana complain tu.
wana complain sana kwamba bana, kwa trip moja 15,000, 5,000 ni kubwa sana. Mimi nachukua shilingi ngapi?
Kweli.
Akanapiga mahesabu, wao abiria, mimi niende nirudi, sijashikwa hapo katikati hapo kuna michango ile kwamba sijaacha hivi vitu, mambo yanakuwa ni mengi, lakini at least kwa sababu sasa unajua kwa mfano daladala ziko kwa ajili ya kusaidia wananchi.
Bosi hataki kujua.
Ya, unajua nchi nyingine hizi mausafiri zinakuwa ni sehemu ya serikali.
Kabisa.
Hata zamani hizi mambo ya mauda si na nini zilikuwa ni kampuni ambazo zilikuwa zinajulikana kabisa. Yaani serikali itakuwa iwe na provide usafiri kwa ajili ya wananchi.
Serikali.
Ndio maana unaitwa usafiri wa nini? Wa umma.
Umma.
Yaani ni serikali itakuwa iwasafirishe nini?
Mwananchi.
Wananchi. Kuna watu wengine walikuwa wanataka iwekwe flat rate ya kulipia. Yaani naye pita kama ni shilingi 1000 1000, lakini hiyo ina madhara yake pia kwa mtu ambaye anatumia pikipiki.
Okay. Kwa namna gani?
Sasa yeye atalipaje sawa na mtu mwingine? Sio tunaangalia vyombo.
Na kuna magari ya mafuta yale yana hela unajua.
Alafu kuna kipindi nilisikia yale magari makubwa yalikuwa yanalipa it's almost 15,000 nafikiri. Walikuwa wanapima kutoka, nafikiri wameweka kutokana na tani kwamba gari kutoka tani moja si mpaka
Na tani.
Lakini ile ni sawa, mimi naona ile ni sawa.
tani 3. Kwa hiyo ni sawa. Mimi najaribu tu kuangalia kwa mtazamo wa kawaida kwamba bana, mimi nina ST yangu, wewe una LX hapo au una TLX hapo Prado.
Mawazo.
Si yote ni magari. Yani kwani pale kuna kanjia kakupita nani?
Hakuna.
Si yote tunapita sehemu moja.
Haya, jamani, mjadala umekuwa mrefu na tumepata mgeni hapa. Sawa, jamani, nashukuru kwa michango, lakini pia naona muda umetuacha sana. Naomba tusitishe hapa mjadala, tuende tupate mapumziko mafupi ili turudi kwa ajili ya sports.